Ni kilio, huzuni na majonzi kwa jamaa na marafiki wa watu watatu waliouliwa katika shambulio la kigaidi katika shule ya msingi ya Karsa, kaunti ya Wajir. Hii ni baada ya kutambua maiti za waathiriwa hao katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo hapa Nairobi.
Kijana wa umri wa miaka 24, ako na familia, ako na mtoto wa miezi 6. Saizi ameacha mjane. Hatujui huyo mjane atakaaje kwa miaka zijazo, kwa sababu Kevin alikuwa kijana mdogo na ameacha familia ambayo bado ni changa.
Ndugu yangu alikuwa na miaka 28 na fiance yake huyo ambaye aliuliwa, they were just planning to even to marry.
Watatu hao, walimu wawili na mchumba wa mmoja wa walimu hao, waliuawa kinyama katika shambulio usiku wa kuamkia jana linaloshukiwa kutekelezwa na wanamgambo wa kundi la Al Shabaab.
Wacha invest kwa usalama, kama ni kutuma huko KDF huko wengi hata kushinda wananchi wenye wanaishi huko.
Sisi wote ni Wakenya na wanajeshi wetu na polisi wetu wako kwa wamepatiwa jukumu ya kutulinda sisi.
Aidha, mtu mwingine mmoja alijeruhiwa katika shambulio hilo.
Hatujui serikali inaenda kutusaidiaje kwa huu mkasa, ndiposa huyo mjane aweze kufaidika na maybe fidia ambayo itapeana.
So ni pigo for the family. My brother alikuwa anafundisha sister yangu kwa college. So now that gap is there and we don't know who can fulfill the gap.
Tayari usalama umeimarishwa katika eneo hilo huku waliotekeleza shambulio hilo wakiendelea kusakwa. Jamlek Maina, Nipashe Wikendi.